Kwenye uchumi wa buluu.
Mm.
Jana hatua ya robo fainali imehitimishwa kwa michezo miwili tukishuhudia mchezo wa mapema ilikuwa big match, naweza kusema hivyo, mchezo ambao ulikuwa na ushindani kweli kweli, mchezo ulikutanisha Singida Fountain Gate kutoka pale katikati ya mikoa ya Tanzania kwa maana ya Singida, lakini pia Azam FC kutoka Mbande jijini Dar es Salaam, bingwa wa kihistoria. Dakika 90 zinahitimishwa kwa Singida Fountain Gate kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Azam FC. Dakika 45 za kipindi cha kwanza Azam FC anaondoka kifua mbele. Dakika 45 za kipindi cha pili Singida Fountain Gate wanafanya comeback. Je, hii ni Singida Fountain Gate ya comeback? Tunaweza kuanzia hapo.
Ni Singida ambayo nimeiona ikiwa ina kasi kubwa sana.
Mhm.
Kwanza tulianzia kwenye ligi kuu, kuna michezo ya hapa mwishoni ilionekana ni timu ambayo imejipata ikiwa inafunga magoli mengi. Hususan mchezaji wake Habib Kyombo baada ya kuonekana safu ya ushambuliaji imeanza kujipata. Mwanzoni walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi za kufunga magoli, lakini ilikuwa changamoto ni nani anaenda kuzitumia hizo nafasi.
Mhm. Yes.
Amekuja Rupia, kuna kitu alianza kukionyesha na tumeona sasa hivi kwenye michuano ya Mapinduzi walianza kwa kasi kubwa na tukaona ni timu ambayo kwa sasa hivi inawezekana ikawa ni favorite kwa sababu ya safu ya ushambuliaji wamekuwa nayo ambayo iko bora, licha ya kwamba wao wamekuwa wakiruhusu goli, lakini kwenye eneo lao la goli ratio yao ya kuruhusu magoli si kubwa kulingana na ambavyo idadi ya magoli ambayo wanafunga. Mpaka mechi ya tatu tulikuwa tunasema ni Singida ambayo imefunga magoli 7. Sasa ukiangalia kwenye mchezo wa jana nilizungumza hapa, wanaenda kukutana na timu ambayo hairuhusu magoli mengi na mpaka kwenye hatua ya makundi ilikuwa ndo timu ambayo imeruhusu magoli machache zaidi.
Mhm. Magoli machache, yes.
Ukija sasa kwa Singida ndo timu ambayo ilikuwa inafunga magoli mengi. Sasa kwa jana ukiangalia jinsi ambavyo walianza Singida na Azam. Azam walianza kwa kasi kubwa sana na tuliona kwenye mabadiliko ya kikosi.
Mhm.
Bangala jana ameenda kupacha pamoja na Daniel Amo eneo la center back.
Yes.
Juu tukaona akicheza Yahaya zaidi na juu yake zaidi tukaona akicheza Akaminko kwa maana kusogeza timu iwe inapanda juu. Na pembeni tukaona mawinga ambao wamekuwa wakicheza hususan mechi ya kwanza mpaka ya tatu kwenye hatua ya makundi.
Mhm.
Lakini sasa utofauti ulianzia ni kwamba kwenye eneo la kiungo Azam kipindi cha kwanza licha ya kwamba walikuwa na watu ambao tunaona kwenye kasi, lakini ubora wa Bangala, ubora wa Akaminko kwa sasa hivi imekuwa ni kama watu ambao wanajitafuta zaidi, si kwamba ni watu ambao tulikuwa tunawashuhudia misimu miwili iliyopita.
Mhm.
Mfano Akaminko wakati anaanza ndani ya Azam alikuwa ni ameonyesha kiwango kikubwa sana.